E bwana, bilionea Chief Godlove awajibu wanaomwambia kwamba nowadays amefulia hadi magari yake yote Maybach wamempola. E bwana, awajibu kwa njia hii hapa. Hebu msikilize kwanza huyu hapa Chief Godlove.
Dola 3,500 hii hapa peke yake. Kila pete niliyovaa hapa ni dola 15,000, 15,000. Alafu hii saa mnayoona nimevaa hapa mkononi ni saa ambayo inaweza ikakulipia wewe. Sijui nisemaje. Unajua juu nimeona jinsi mnavyonisema sema. Unajua niliahirisha kuwadinya mademu zenu. Nilisema kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza nitaanza kudinya mademu zenu. Nikawa nimeamua kuahirisha, lakini naona mnanivuta kwa kasi. Naona maskini mnachekelea sana kuona oh, mtu kafuria, mtu kaanguka, kakwama. Yaani furaha yenu maskini ni kuona mtu amefanana na nyie. Yaani mtu akiwa anasota, nyie ndo mnafurahia maskini. Yaani ukiona mtu yote anafurahia mtu kukwama au kufeli maisha ni maskini. Ukiona mtu anafurahia kuona mtu labda kakamatwa na polisi ana kesi, yuko mahakamani, yuko jela, ujue ni maskini. Ukiona mtu anafurahia kuona mtu amekufa ni mchawi. Ukiona mtu anashangilia kuona mtu kaachika ni mwanga. Mimi sifurahii leo, siishiwi leo. Swala la magari kuondoka sio swala la kusema kwamba mtu ndo kafulia. Magari yanaweza yakaondoka na yakanunuliwa mengine, kiyoyote itakapokuwa fresh. Yaani mnafurahia, yaani gari tu kuonekana zimebebwa basi imekuwa big story. Maskini mna kazi. Maskini, yaani hii inanikumbusha kuna sehemu nimefika, nilikuwa naenda kumsaidia mama mmoja maskini. Nimefika kwake, sijamwambia mimi nataka kumfanyia nini. Nikawa nimebana na mkojo, kuingia bafuni kwake akanikatalia kuingia bafuni. Akaniambia nikakojoe vichakani. Kwa nini? Kwa sababu hataki nitumie bafu lake. Ndio nikagundua kumbe maskini wana roho mbaya sana. Sisi matajiri huku juu hatucheki tu kuona tajiri mwenzetu anafeli, lakini maskini ndio wanafurahiaga sana.